Kabla hujafanya chochote, kuisikia sauti ya Mungu ikisema na wewe peke yake ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo hapo, na wala si kulaani au kulaumu. Hizo faida za kubeba msalaba tulizoziangalia nyingi sana, na tukaona jinsi ambavyo mtu anapoweza kuheshimu neno la Mungu, kulitii neno la Mungu na kusimama katika wajibu wake, huyo mtu anakuwa amebeba msalaba wake. Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza tutaiangalia hiyo tuone nini kimeandikwa hapo. Waebrania sura ya 12, angalia ule mstari wa kwanza, tutaenda kusoma angalau mpaka wa tatu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu kushindana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu nakusihi kama ilivyo kila itwapo leo, Bwana umesema tukusanyike, na leo ni siku mpya ambayo Bwana umeifanya. Naomba Mfalme ukatuhitimishe na kutupa nguvu ya kushinda ulimwengu. Ni siku nyingine ambayo tunajinyenyekesha mbele zako, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Amen. Katika andiko hili tunalosoma kuna mambo matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza anasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi namna hii. Jambo la pili anasema tuutupe, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzonga kwa upesi. Na jambo la tatu anasema tumtafakari sana yeye aliyestahimili mapingamizi ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, ili tusizimie mioyo. Na katika haya yote mambo matatu, kila jambo lina msingi wa kutusaidia. Tukianza na jambo la kwanza la kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi. Hilo wingu la mashahidi anayosema linatuzunguka lipo katika ile sura ya 11. Anataja watu wengi sana ambao walikuwa na imani na kwa sababu hiyo wakawa mashujaa wa imani na warithi wa ufalme wa mbinguni. Na akasema na sisi kama tunataka kuurithi ufalme wa mbinguni ni sharti tuwe kama wao. Ndio maana anasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashahidi wa Yesu ni wale ambao walisimama kidete kusema Yesu tunamjua, Yesu tunaye mioyoni mwetu. Hawakuwa shaka na Yesu, hawa waliitwa mashahidi wa Yesu. Hawakuwa na shaka na neno la Yesu, au kwa lugha nyingine walitii bila kuona. Ukiangalia ile sura ya 11, angalia ule mstari wa 3, Biblia inasema kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hawa watu wakashika hivyo, hawakuona alivyokuwa akiumba, ila wakashikilia kwamba ulimwengu umeumbwa kwa neno la Mungu.
Ukisoma mstari wa 5, Biblia inasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Hawa watu pia wakaamini kwamba Mungu aweza kuwahamisha kama alivyomhamisha Henoko asione mauti, kwamba wakaamini wakijiweka chini ya Mungu wako salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 7 Biblia inasema kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Hayaonekani mambo ambayo Mungu ameyasema, lakini wakaamini kwamba kwa kuwa Mungu ameyasema yapo. Nuhu anaunda safina. Kwa kweli ukimuuliza umeona wapi mambo hayo, anasema mimi nimesikia kwa Mungu. Akatii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi kama katika nchi isiyo yake. Ukisoma wa 8, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Hivi vitu ni kama mafumbo, na kwa sababu ya muda ningeweza kusoma vyote vyote vyote, imani kwa imani kwa imani kwa imani kwa imani. Huku chini unaona wakina Musa nao kwa imani kwa imani. Anasema hawa wote hawa kwa kuwa wanatuzunguka na wao waliamini kama sisi, tuangalie imani zao ili tuweke kando kila mzigo mzito unaotulemea kiimani na dhambi inayotuzinga kwa upesi. Lakini nimefuatilia katika kila aliposema kwa imani fulani, kwa imani fulani, kitu kilichowashindia ni utii wa neno la Mungu.
Amen.
Hawakuwa na sababu ya kuchunguza chunguza, hawakuwa na sababu ya kutafiti, walikuwa na sababu moja tu ya kutii neno la Mungu. Hawa wote ambao tunawaona kwamba wametuzunguka kama mashahidi wa Mungu, wote walikuwa na jambo moja tu, walitii neno la Mungu. Ukiangalia mbele 17, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Kwa nini anamtoa Isaka? Ana imani kwamba huyu anayeniambia nimtoe ni Mungu, atamfufua. Akafanya utii hata wa kumtoa mwanaye. Mstari wa 20, kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana kuna kitu kimoja ambacho unataka kujifunza, ila hujakielewa vizuri. Yesu aliposema atakayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba nifuate, alikuwa anamaanisha habari ya mtu kumjua Yesu imeandikwa moyoni mwa mtu. Biblia inasema mtu akishaokoka ameishamjua Yesu. Tena nasema kuanzia aliye mdogo wenu hata aliye mkubwa, wote watamjua. Watafundishwa na nani? Watafundishwa na Roho ambaye ataandika sheria za ubaoni mioyoni mwao. Kwa wapendwa, kazi ambayo tunaipata walokole, hatuna nguvu ya kutii kile tunachoambiwa na Mungu. Hatuhitaji neno. Hakuna tunachohitaji. Tunachohitaji ni kimoja tu, Tumwombe Mungu nguvu ya kuyatii yale tunayoyasikia. Tungejipatia elimu nyingi, tungejipatia na fedha nyingi na baraka kubwa na kila kitu, lakini kitu kimoja ambacho Mungu anataka jioni ya leo ni dhambi gani na kuzinga kwa upesi? Omba nguvu ya kuiweka kando. Ni mzigo gani umekulemea? Omba nguvu ya kuutua, kwa maana ana uhakika kabisa kwamba katika Ukristo, katika ibada, katika kanisa hatukufuata uponyaji, hatukufuata kufunguliwa. Uponyaji, kufunguliwa na takataka zingine zote nzuri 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 zimeamliwa kutufuata kama tutaweka kando kila mzigo mzito na dhambi tulemewa kwa upesi. Sasa tutawezaje? Ndio yenye nguvu ya Roho Mtakatifu tuidai katika kanisa, kila mmoja kwa nafsi yake, ili apate nguvu ya kuwa kama mashahidi hawa tunaowasoma. Wao walipata nguvu ya kutii neno la Mungu. Kilichowashindia ni hicho. Ibrahim alipata nguvu ya kutii neno la Mungu. Musa alipata nguvu ya kutii neno la Mungu. Isaka alipata nguvu ya kutii neno la Mungu. Nuhu alipata nguvu ya kulitii neno la Mungu. Kaini, sijui Abeli, sijui nani, wote ambao tunawasoma hapa, kitu kimoja tu ambacho tunaona ushindi wao ulipokaa ni kutii. Utafundishwa asubuhi, utafundishwa mchana, utafundishwa jioni. Kama huna nguvu ya kutii, ndugu yangu, utaangamia. Madanganyo yote tunayodanganywa na watu ambao wanasema wana Mungu yanafanya aje? Tunafikiaje hatua ya kudanganywa? Ni kwa sababu tumeshindwa kujua cha kutaka. Wapendwa, cha kutaka kwa Mungu ni nguvu ya kushinda. Unachotakiwa kukitaka hata jioni ya leo tunapoinuka kuomba, taka nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Mtake Roho Mtakatifu awe ndani yako akushindie. Magomvi yote, shida zote, mtu anajua kabisa hapa niko nakosea, hapa natakiwa nimpende ndugu yangu, hapa natakiwa nimstahi ndugu yangu, hapa natakiwa nimvumilie, hapa natakiwa nisiseme uongo, hapa sitakiwi kutamani. Anajua, lakini kinachomwangusha mpaka anafika hatua ambazo neno la Mungu linakinzana naye ni kitu gani? Hana nguvu. Ndio anasema imani waliokuwa nayo hawa ni imani ya matendo. Imani tulionayo sisi ni imani ya kusikia alafu kaache. Tofauti yetu na hawa ni moja. Wao waliposikia walienda wakatenda. Sisi tunaposikia tunayaacha, na tunapoyaacha tunamlilia Mungu kwa mambo ambayo ameisha tusaidie tukayaacha. Kwa yule ambaye atafika mbinguni, yule ambaye atamuona Mungu, yule ambaye ataishi milele, yule ambaye atashinda, maana wote tunapita, wote. Yule unayemuona wewe ana hela nyingi anapita, unayemuona ana akili nyingi anapita, unayemuona ana elimu kubwa hadi unamuogopa anapita. Wote tunapita. Mshindi ni yule atakayejinyenyekesha na kujua si mimi ninayeweza kuvuka katika neno la Mungu. Niombe nguvu ya ushindi, nguvu ya kutii. Ninapofika mahali pa jaribu, niwe na nguvu ya kutii kama hawa mashahidi. Huyo atashinda. Wote wanaopita katika jaribu, anajua jaribu na hapa ndio natakiwa nivuke, nguvu ya kuvuka hana. Na ndio wale zile habari za wanawali. Biblia inasema watano wao wenye mafuta na watano wao wenye nini? Wasio na mafuta. Anaeleza, anasema hawa walijua hatuna uwezo, wakataka uwezo. Hawa wengine wakasema tukifika kwa jaribu sisi tunashinda tu, sisi tukifika tu pale Shinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yanakuja yanatokea sasa. Huyu aliyesema nikifika nitashinda na huyu aliyesema siwezi, wanakuja wanakutana na giza, wote wa 10. Walioshinda ni wale waliosema hatuwezi, tunahitaji mafuta. Ilipofika giza, wao wakawasha taa zao, na hao wengine ndio wakasema kumbe yanahitajika mafuta. Wanaanza kuhangaikia mafuta muda ambao wangetakiwa wawashe mafuta walionayo. Hili ni fundisho linalotufundisha kunyenyekea, kumwambia Roho Mtakatifu kwenda ibada tu haitoshi, haitoshi kusikia neno tu haitoshi. Naomba unijaze, kaa ndani yangu kweli, naomba na nguvu ya kushinda, nikisikia niweze kutenda kama nilivyosikia. Uwezo wa kutenda kama unavyosikia unatokana na Roho Mtakatifu, sio uwezo wa mtu. Shida sio kusikia, shida ni kutenda unayoyasikia. Na huwezi kutenda unayoyasikia kama una nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu lazima awepo ndani yako. Utashangaa sasa, hapo ndipo palipo na mapishano. Mtu ataingia, atatoka, atazunguka, atazunguka, anaenda kutenda yale yale, anaenda anajikwaa pale pale, anaenda anaangukia pale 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 pale. Ukimuuliza, hivi wewe dhambi gani inakuziga kwa upesi? Iliyomziga 2020 ndio iliyomziga 2021, ndio iliyomziga 2022, ndio iliyomziga 2023, ndio hiyo hiyo inamziga mpaka leo, na ndio hiyo hiyo itampeleka jehanamu. Sasa unajiuliza, huyu mtu amepewa neema na ufahamu wa kujua kinacholiangusha ni dhambi hii. Biblia inasema kwa kuwa tumezungukwa na mashahidi wengi namna hii, tuangalie walichofanya na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzika kwa upesi. Ni kuomba nguvu ya ushindi. Usiifuge dhambi, usifuge udhaifu wako. Wewe bora una hasira sana, hadi hivyo nilivyo. Wewe bora una tamaa, hadi hivyo nilivyo. Wewe bora muongo, hadi hivyo nilivyo. Sikiliza, ufike mahali useme hivi, kwenda kanisani tu hainitoshi, nataka nguvu ya kuyatenda yale ninayoyasikia kanisani. Ukipata nguvu ukayatenda, utakuwa shujaa wa imani na mrithi wa ufalme wa mbinguni. Alafu Biblia inasema uponyaji, wote wataponywa na yeye. Hakutakuwa na mgonjwa kati yao, hakutakuwa na haribuye mimba kati yao, hakutakuwa sijui na nani, hakutakuwa na tasa kati yao, hakutakuwa na mtu gani kati yao, hakutakuwa na mtu gani kati yao. Yaani ni baraka zinawafuata kwa kuwa wameheshimu neno la Mungu, wameomba nguvu za kushinda, wameshinda. Sharti neema yake Mungu iwe juu yetu. Lakini tunapofika mahali pagumu tunaanguka. Tunafika mahali pagumu tunaanguka. Hawa wahuni wanazidi kujipatia sifa. Inaonekana ni manabii wa kweli, inaonekana yani wana nguvu, inaonekana wana miujiza ya kweli. Kwani kanisa limeshindwa kumuishi Mungu. Kanisa lingemuishi Mungu, wala hata wahuni wasingepata pa kuhubiria. Nani mgonjwa? Kama wangehubiri, wangehubiri Waislamu na wapagani. Nani mgonjwa? Nani dhaifu? Ukiliheshimu neno la Mungu, Mungu anakutukuza, anakuponya, anauisha mwili wako ulio katika hali ya kufa, anakuinua, anakuimarisha. Sasa kama tutaliishi neno la Mungu, nani atakuwa mgonjwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na je, tunaweza kuliishi neno? Hapana. Tunapaswa tukubali kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu maishani mwetu na tumtake. Bwana yeye, nenda kanichukulie nani mle ndani. Funguo hizi hapa. Ah, mimi sina haja na funguo. Nikifika tu pale mlango utanifungukia. Una wazimu. Utaenda utafika, lakini pia hutapata unachotaka, utarudi.
Shida ni kwenda na funguo. Wapendwa, shida sio kutembea kwamba nimeokoka. Shida ni kutembea na Roho wa Mungu. Unaye moyoni, unamsikia na kuongoza, anaonya, anakutia nguvu, anakuvusha katika magumu. Ukiona unaenda naye, unaenda na funguo, hakuna mlango utakaofungwa mbele yako. Utapita hata mahali pasipopitika. Lakini ukimwacha nyuma Roho Mtakatifu unajidanganya. Utakaa kanisani sana, lakini bado jehanamu ya moto itakuhusu, magonjwa yatakuhusu, tauni itakuhusu, na nguvu zote za giza zitakukandamiza. Si kwa sababu wewe kanisani, kwa sababu umejua neno linahitaji nini, umeacha. Kwa hiyo wale wanaotembea katika safari ya kwenda mbinguni, hatuhitaji shujaa, tunahitaji wanyonge, wenye mioyo iliyopondeka, watetemeka wasikiapo neno la Bwana, wanaosema hatuwezi, hatuwezi. Maombi yao yamejaa vilio vya hatuwezi, tuwezeshe, tutie nguvu, tunaomba uwezo. Hao ndio ambao watamuona Mungu. Wale wanaosema naweza, naweza, mimi ibada moja tu inanitosha, mimi nina mambo yangu mengi, mimi si nina nini nyingi. Wapendwa, ingekuwa akili Roho Mtakatifu asingetumwa akaja kwetu. Angalia Yesu alichosema kipindi anamtuma Roho Mtakatifu, alisema yawafaeni nini mimi niondoke? Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Sasa tafsiri neno msaidizi. Neno msaidizi maana yake mwenyewe uwezi. Ndio maana neno msaidizi. Maana yake mwenyewe uwezi. Hakuna mtu anatafuta msaidizi kama anajiweza. Yupo. Hivi umewahi kumwambia, umewahi kuchukua glasi ya maji ukamwomba msaidizi akunyweshe? Unajiweza. Ukiona mtu anafika mahali anaajiri mtu amfanye msaidizi, hajiwezi, kuna mahali anataka msaada. Sasa huu Roho wa Mungu anakuja kutupa. Sisi tunataka kutii. Sasa ile nguvu ya kutii, yaani moto wa kutufikisha kwenye utii, moto wa kutunyong'onyeza utu wetu wa kigumegume, tushuke, tuheshimu, tutii, tuive, moto wa kutuivisha, tufae, tumfae Bwana. Ndio huyo Roho Mtakatifu anatuchoma, tunachomeka, tunaungua, tunawiva, tunashuka, tunamfaa Mungu. Sisi ni kama maharage. Huwezi kununua dukani ukayala. Utapitisha kwenye moto mkali, moto moto na wewe unaongeza maji, moto moto na wewe unaongeza maji, moto moto na wewe unaongeza maji mpaka yananuka, unasema bado unaongeza maji, moto moto na wewe yanalainika, yanasamburuka. Haya yanafaa kuliwa. Kwa mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu, ushauri na saha haliwezi kumsaidia, atabaki kuwa mtenda dhambi. Kwa nini? Bado ni kigumegume, haheshimu, hatii neno la Mungu. Kwa nini? Hana hiyo nguvu ya kutii. Inahitajika nguvu. Mara ngapi umewahi kumwambia Roho Mtakatifu naomba nguvu? Mara ngapi umekuwa na maombi ya kumwambia Roho Mtakatifu nijaze? Roho Mtakatifu siwezi. Tukisahau maombi haya, tukadhani kwamba tunaweza wenyewe, umepotea. Unaona jinsi makanisa yanavyozidi kupotea. Leo kanisa la kweli la Mungu, la neno kweli, uonywe uonywe uonyeke, usotwe kidole kweli, usotwe wewe wewe, yamepotea. Kwa nini? Roho wa Mungu haipo. Kwani mimi kama sina Roho Mtakatifu nitakuonya wewe na Roho Mtakatifu? Eh? Nitakufundisha kudunda. Nikasema jamani, hili kanisa letu ili tuwe na hela inabidi kwanza wamama tuandae milioni 5 zizunguke kwa wamama, ni kukopana tu. Taleta ya kwangu. Taleta ya kwangu. Kusaidiana. Lazima tusaidie nini? Kula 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 kula. Mzee Soteri, una bima? Tunakukatia kama kanisa. Kula kula, kata bima nini na nini. Mzee Simba anahangaika. Tena ile bima. Mzee Simba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni ujinga hapa hapa duniani, ujinga hapa hapa duniani. Wazunguruke tu, wewe kuna jamani, kuna kufuga sijui nini kambale, ukifuga kambale wako kwenye yani unatengeneza tu na nini, kanisa linakufuga kambale, basi tunaonekana tuko tunaendelea, tufungue na mabati pekee msao zetu. Lakini hayo maendeleo, kuna roho ya ushindi wa dhambi na mizigo mizito. Angalia kwenye ndoa, mtazame mke kwenye ndoa, atakosea lile lile kwa makusudi. Sababu ni nini? Shida sio kusikia au kuona anakosea, shida ni nguvu ya kushinda. Haombi nguvu ya kushinda. Mmenuna wanawake, sasa mbona ametutolea mfano? Si wanaume wako wapi? Kwani ukiwasimamisha hawezi kujibu. Muulize mwanamume yeyote, mwambie makosa ya mke wako ni mangapi? Atakwambia moja au mawili, yanajirudia tangu amemuoa mpaka wanazeeka wanaota mvi. Makosa ni mawili au moja, litajirudia hilo hilo. Mwanaume ana makosa hata elfu yanaweza akafika, mwanamke akisema yataje, lakini ya mwanamke ni hilo hilo, limenata, limemnata, hageukiki. Sababu ni nini? Kukubali nguvu, kukubali nguvu kwamba siwezi, mimi niko hivi, siwezi. Shida sio kutubu, Baba nisamehe, Mungu Baba, Mungu Baba nisamehe, ninaanza upya. Shida sio kuanza upya. Shida nimwambie Mungu, naomba Roho Mtakatifu, naomba nguvu ya kushinda. Anasema tuweke kando. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa wapendwa?
Amen.
Yesu alikuwa amemaanisha kwamba shida sio wewe. Shida ni kujikana. Kujikana maana yake siwezi. Ndio maana kujikana. Kuto kujikana maana yake najiweza. We vipi bwana? Mi nimo. Kujikana maana yake simo, sijiwezi, sifai, sioni, sijui. Ndio maana kujikana. Jikane mwenyewe maana yake jivue utu wako kwamba siwezi kwa uwezo wangu. Ndio nasema jikane mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tunaweza tukatembea, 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 lakini wenye macho wanaona ile mbuzi, ile mbuzi, ile mbuzi, ile mbuzi, ile mbuzi. Sasa tunafanyaje? Ukihubiri kama hivi, mbuzi itasikiliza kwa makini kabisa, kama ina peni mbuzi inaandika kabisa. Utajuaje ni mbuzi? Tusimame tuombe nguvu ya ushindi. Mbuzi anapiga tu mwayo. Mbuzi anaangalia wanavyoomba wengine, au ndo mkojo utambana ende zake chooni. Mbuzi haoni kwamba ninahitaji nguvu nyingine, yangu haitoshi. Mbuzi hanaga kutaka nguvu nyingine. Mbuzi anaona nimesikia, nitaweza. Akifika mahali pa kuweza, naomba tusiwe mbuzi, tukane mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbuzi anasikia wala chunga mbuzi. Shi, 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 shi. Shi, shi. Mbuzi inasema na mbuzi naenda kimbia, mbuzi nakimbia. Mbuzi haiendi mbali. Sema, me, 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 me. Mbuzi inageuka. Ah, yule aliyesonga yuko kule. Mbuzi inaingia tena kwenye miti ya watu. Inakula, inakula. Kondoo kishamwambia wewe ni huu, hata kama uko mbele na ah, hiyo ni tena mbele, inaenda unakoenda. Kondoo sasa, mbuzi sasa haendi hivi. Mbuzi na uzuru leo siji. Mchungaji anakuja ibadani hajaja. Mimi naofuata siji. Mbuzi hanaga utii wa moja kwa moja. Na sio kwa sababu anapenda awe mbuzi, kwa sababu hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatoka wapi? Inatoka kwenye kujikana. Mwambie Mungu siwezi. Kuna faida gani kutoa sadaka za kila siku? Kuna faida gani kuja Kwenye viti vya Mungu kila siku, mwambie siwezi hapa. Sasa dhambi ni kuzinga kwa maana yake unaijua. Hii inanizinga sana, mimi na kiburi. Hii inanizinga sana, mimi ni muongo. Hii inanizinga sana, mimi na tamaa. Hii inanizinga sana, mimi najijua ni mwizi. Mtu anajijua. Sasa ndio anasema hiyo isurubishe, iandike msalabani, ikane. Sema wewe ndio unayeniangusha na kuanzia leo sikutaki. Naomba nguvu ya kushinda. Walishinda kwa sababu walimhitaji Jehova awashindie. Ndio anasema haya yamewekwa, hawa mashahidi wengi wametuzunguka ili wewe funze kwao. Sasa kwa imani, wewe imani yako ni kama Ibrahimu. Imani yako ikifika kipindi kigumu unakuwa kama Ibrahimu. Au anasema nimepatwa na janga, kwa hiyo siwezi nikaenda hivi. Hilo janga ndio Ibrahimu alipatwa akakana mwanaye. Mungu anipe nguvu ya kukulea. Maana unahitaji mtu mwenye nguvu ili ukae sawa. Unahitaji mtu anayekuchekea. Unahitaji mtu ambaye utamchukia ulale unamlaani ili ukae sawa. Unahitaji mtu anayekuonya hata kusota vidole. Unahitaji mtu anayekutolea mifano kila ibada ili ukae sawa. Mungu anipe nguvu ya kukulea. Wewe ukichekewa chekewa unapotea, kwa sababu una masikio ya mbuzi ya kusikia ila utendi. Kanisa letu halina mchanga, lina miaka. Tuna miaka, tuna umri, tuna uwezo wa kufanya kitu mpaka dunia ikashangaa. Tumeshiba neno, tumeshiba maonyo, tumeshiba, ila tunakosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusema mimi leo na kesha naenda kanisani, hiki kikombe cha chai kinanitosha chakula asubuhi, naenda kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Hatuna huo muda, hatuna huo muda. Tuna muda kusema nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Huo tunao. Mungu nisamehe. Mungu katika hili nimekosa. Mungu katika hili nimekosa. Mbona hakuna siku naenda naambia Mungu, huu ndio mzigo unaokuwa mzito na hii ndio dhambi inanilemea kwa upesi. Bwana, nimekuja kukulingana, nataka tusemezane, na haya ndiyo mambo yangu, naeleza hoja zangu kwako. Naomba hapa ndipo palipo na shida kwangu. Kukuelewa nimekuelewa, kukusikia nimekusikia, kukupenda ninakupenda, naangushwa na hapa, naomba nguvu ya kushinda. Roho Mtakatifu akupe nguvu, ndio unachohitaji ndugu yangu. Lakini kusema mimi nahitaji neno, inabidi niende kwenye kanisa moja, kuna mtumishi mmoja awe anashuka kutoka mbinguni anahubiri neno, ameshuka hapo hapo kutoka mbinguni, alafu halali ugali, yeye anakula neno tu. Hata ungempata Mungu mwenyewe akakutokea akakuzukia na mwili wa kibinadamu, kama una nguvu ya Roho Mtakatifu utamsikia kwa sikio hili, yatapitia huku, yataenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nani yuko tayari kudai nguvu za Roho Mtakatifu? Nani yuko tayari kusema mimi na shauku, nadai, nataka nipate nguvu ya ushindi? Maana kumtii Mungu kwenyewe inahitaji nguvu. Inawezekana wewe hujui, mimi niliyewahi kumkaidi tukagombana, naelewa. Kumtii Mungu pekee. Sio kumsikia. Kumtii Mungu kwa kile ulichomsikia kabisa, umethibitisha ni Mungu. Huna shaka kama ni Mungu, umeelewa alichosema, sio Kiingereza, ni Kiswahili. Kumtii kwenda kufanya kile inahitaji nguvu. Vinginevyo kila siku utamuomba msamaha. Na ndio maana unaona mtu ameamka. Utaona shida ile ile, shida ile ile, shida ile ile. Aliyekuwepo Jumapili leo hayupo. Ukiuliza sababu, dunia imemchukua. Aliyechelewa Jumapili leo amechelewa. Sababu ana mambo yamemzinga. Na hiyo kuchelewa ujue yuko rohoni sana. Usije ukamfuata kidole. Mradi amefika, yaani kwanza shukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unachelewa, anasema mchungaji. Yaani kwa jinsi nilivyojitahidi bado huoni. Nguvu. Juzi nilikuwa naongea nikwambia hivi, ukiona ndani yako hofu ya Mungu inapungua, kuchelewa ibada kidogo, kawaida, usikii hofu, usikii kuhukumiwa, jina lako limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Likifutwa hofu yote inaondoka, unabaki unajihofu wewe, bwana niende utanionaje, bwana nifanye hivi utanionaje? Ile hofu ya kumwogopa Mungu ikiondoka, jina lako lishafutika. Mahusiano kati ya jina lako kuwepo kwenye kitabu cha uzima ni hofu ya Mungu. Ndio maana anasema hivi, Roho ya Mungu atashuhudia pamoja na roho zenu ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Kushuhudia huku atasema wewe ni mtoto wa Mungu, anamaanisha kwamba atakuletea hofu ya kumwogopa Mungu. Utajua hapa bado niko na Mungu, maana jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ni pale ambapo ataendelea kukuonya wewe, wai we amka uombe, we hebu nenda pale, we angalia unachojibu, we angalia unavyofanya, we ukiona ile haipo ni hatari. Na mimi nalia, kinachoniliza nipate, tuko 9, sina shida, 9 tunaenda, tuko 10, hakuna shida, 10 tunaenda hiyo mbingu tunaenda. Na mimi hofu yangu iko hapo tu. Muangalia mke wangu na muangalia sio hivi, huyu tuna safari kwetu tuko tunaenda. Unamwangalia mzee wa kanisa huyu, kwetu tuna safari tunaenda. Unaangalia viongozi, kwetu tuna safari tunaenda. Hofu yangu wapendwa iko hapo. Naona kama napoteza muda, naona kama kuna fursa za kuwa tajiri sana, nina fursa za kuwa na fedha nyingi, nina fursa, lakini naona nazikataa zile fursa ili nimheshimu Mungu kuwalea. Nina malezi kwa ajili yenu, ninawalea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini najiuliza, napoteza muda au kwetu tunaenda? Kwa maana unaangalia watu hawana hofu ya Mungu. Watu hawataki kupiga hatua. Watu wako kigumegume pale pale. Una hofu gani wewe mpendwa? Ana hofu na kula. Akipata kula hana hofu nyingine. Ale, anywe, avae, apendeze, hana hofu nyingine. Wewe lini mwisho kuhubiri Injili? 2005. Mwisho lini kusoma neno? Jumapili uliposema tufunue. Mwisho lini kufunga tatu kavu? Kipindi mume wangu amekimbia bila kuniaga. Binti, mwisho lini kufunga tatu kavu? Mchumba wangu aliponiambia sikoi tena. Baada ya hapo haizijui tena, ni za kwenye Biblia nazisoma kwa Musa. Hawezi tena kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake hakuna nguvu. Kama huna nguvu, hata kutwa moja ni ngumu. Kutwa hii moja tu, hata kuomba nusu saa inahitaji kuwezeshwa. Kufunga masaa kadhaa inahitaji kuwezeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo fundisho tunaliona hata kwa kina Petro. Twende tukaombe bwana. Umeshindwa kuesha na mimi hata saa. Alisema hata nini? Hata saa sio siku. Saa moja. Kumbe inahitajika wewe ujishushe. Utaenda na ugumegume wako utapotea. Ila mwepesi ni yule tunaposema Baba, kinachoniangusha ndio dhambi inayonizinga kwa upesi ni hiki, na kila ninapojitahidi naangukia hapa hapa. Nipe nguvu ya kushinda hapa. Serious. Naomba nguvu ya kushinda hapa. Naomba ujaze Roho Mtakatifu. Mpendwa, akikusikia umeula. Akikusikia umeula. Wewe una kitu unakijua, unahitaji kujisulubisha. Ndio atajikana. Jisulubishe. Sasa kama na leo haina faida, basi Nisamehe kwa kupoteza muda, lakini nimepewa ratiba na Mungu. Lakini kama ina faida, kwa nini wewe msikiaji msahaulifu? Kwa nini sio mtendaji wa neno? Na utawezaje kulitenda kama huna nguvu ya kutenda? Aliwaambia, akawaketisha wawili wawili, akasema ninyi 70 nendeni. Biblia akasema hivi, akawapa uwezo. Bila uwezo huwezi kwenda, bila uwezo huwezi kutembea na Mungu, bila uwezo utagombana kila siku na Mungu. Bila uwezo utakuwa Mkristo kanisani, ukitoka haramu. Bora. Saa utakapojikana ukajifuta kwamba sijiwezi, ndio saa utakayopata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachanga huwa wanadhani sisi tukifika kiroho kikubwa tutakuwa tusumbuke, lakini wasichojua wachanga ni hiki: hata huyo aliyekaa miaka mingi, unapoenda kumjenga unamjenga lile lile umetoka kumjenga mchanga. Ikija ndoa ambao wana mwaka mmoja, ikaja na ndoa ambao wana miaka 10, unawajenga kosa lile lile. Kumbe mwepesi ni yule anayesema hivi, sitatia mzigo mwingine juu yenu, ila mlicho nacho kishikeni. Mradi umelisikia neno na umejua mimi bado ni kigumegume, kubali kushuka. Mbona kigumegume ukikaa ndani ya mama, yaani ni mlokole ameokoka mpaka jino, lakini moyo wake ni mchafu na watu wakiuona wanashangaa. Ukikaa ndani ya baba hivyo hivyo, ukikaa ndani ya kijana nikalokole katadunda kwaya hapo, wi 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 wi, kakitoka hapo tamaa mbele. Sababu ni hiyo. Unaona makanisa wameshindwa kulea vijana. Kwa nini wameshindwa kulea vijana? Vijana wanakutanika, wako wengi, unakuta kanisa kanyamala kama hivi, nyie wote ni vijana na bado hamjaenea. Wana vijana, wana vijana. Kaangalie mle kwa wale vijana vituko vilivyopo. Huyu ni mchumba wa yule, huyu sijui anafanya vitu gani, yule ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Huyu anaduka na uza zake bia na sigara, yule biashara yake ni kausha damu, anawakausha wengine damu, yule hawaoni, hawawagusi, hawafanyi chochote. Wameshindwa kulea. Kwa nini? Kwa sababu wamewafundisha watu kwamba wingi wa fedha ndio mafanikio. Kwa hiyo ukija tu na mandalandala, wewe, yaani wanakushauri wewe, pata kazi, pata kazi, pata kazi, yaani hata kwa kuiba uje umependeza. Sasa mtu anatakiwa afanikiwe kwanza moyoni, kule ndani pageuzwe, uwe na moyo wa nini? Wa nyama. Moyo wa nyama, moyo ambao unaheshimu kwamba si kitu. Kristo niwezeshe. Usiku anasema, mchana anasema, asubuhi anasema, mimi si kitu. Lakini ukiona mtu anasema mimi kwanza, mimi ndo yaani mimi ndo ninaji, yaani mimi ndo kwenye familia mimi ndio, mimi ndio, kwenye ndoa mimi ndio, mimi ndio, kwenye kanisa mimi ndio, mimi ndio. Ukiona mtu anajisema mimi ndio, mimi ndio, ni wa kupotea. Bila mimi, bila mimi ni wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Atadai, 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 na ukikosa kitu kidogo tu yuko kama mshale. Madai. Mungu anachukizwa na madai. Anasema hivi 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 hivi, ukimhukumu mtu kosa moja, Mungu anakuhukumu matatu. Na ndio maana hakuna mtu anasota mtu hivi. Ukifanya hivi utaona huku kunarudisha nini ngapi? Ukisema wewe hufai, Mungu anasema na wewe hunifai mara tatu ya huyu. Aya, nikuulize, nani hakufai? Elia, nani hakufai? Mzee Simba, nani hakufai? Yule asiyekufaa mbele za Mungu wewe, heri yeye, wewe umfai Mungu mara tatu yake.
Mtafute yule ambaye unamuona wewe mbaya sana, una ubaya mara tatu yake. Ndio maana akasema kiondoeni kwanza kibanzi, ndipo mtakapoona vema kuondoa boriti. Kiondoeni kwanza boriti, ndipo mtaona vema kuondoa kibanzi. Kumbe ukiwa mwenye akili, kabla hujamsota mtu kidole, jihoji, nimemuombea mara ngapi? Sawa, iko vile, nimemuombea mara ngapi? Kanisa la zamani lilikuwa hivi, wanakuombea wanakuombea mpaka Roho wa Mungu anapanda. Nataka kumuone, wanakuja kukuona kwa kuwa ameambiwa na Mungu kamuonye, lakini anaomba kwanza. Leo kanisa la leo, akiona kosa huyo ashakuzukia, una kosa, unakosa sawa, umemuombea mara ngapi? Inawezekana na yeye ameshaliona, lakini anashindwa kutoka pale. Umemwombea mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende tukaombeane. Twende tukafanya nini? Tukaombeane. Kuna mwingine ukimuombea mara moja ukaona tayari ameinuka, na mwingine itahitaji sana uombe sana, lakini pia kama hatageuka, Biblia inasema wewe umekamilisha kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utaona ushindi. Na kanisa ya leo kabla hajaja kwako anaenda kwa yule. Mama Sote, umemwona alichofanya? Afanya hivi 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 hivi. Ndio naenda kumwambia hivyo. Anapita na kwa Daudi. Ndio naenda kumwambia amefanya hivi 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 hivi. Yaani mpaka nakufikia kukuambia hilo kosa lako, ujue huko nyuma ana mlolongo wa kutosha wa watu wanasubiri majibu utakayojibu. Akawape. Na bahati mbaya mna akili. Yaani mna akili. Hilo napenda, sijui napenda, sijui sipendi, mna akili. Mimi utakaponifuata ukaniambia kosa la mzee Simba hujamwambia, ndo siku utaniona mimi mbaya sana. Nitakuaibisha. Nitakuuliza swali la kwanza, umemwombea mara ngapi? Swali la pili, umenifuata ili nimuone au unanipa tu story hutaki niseme? Sitaki uyaseme, nitakuaibisha. Lakini hapa kuna hazina za shetani. Kazi yake yeye ni kupokea ya watu. Sitasema, niambie, sitasema. Ukiona mtu yeyote anakwambia niambie sitasema, ni pepo. Hivi unanielewa? Usikae na rafiki ambaye anakuletea mambo ambayo hataki useme. Muepuke kwa gharama yoyote, maana hiyo ndio dhambi itakayokuzika kwa upesi. Una siri ya mchungaji na ameshasema usiseme. Una siri ya sijui ya nani, ameshasema usiseme. Unakaa na masiri ya watu, watu wanaangalia, unasema nina siri yangu, nimeambiwa nisiseme. Sikiliza, wavue wote, kawaambie hivi, kuanzia leo jambo ambalo unataka nisiseme usiniletee. Ukiniletea, Waswahili wanasema hiyo imeenda. Yaani hapo umenituma napeleka. Nakumbuka siku nimepata shida ya mtu, nikaomba we Mungu si akanitokea. Nikaona Mungu amenitokea, akaniambia mwanangu kaa hapo. Nikakaa, mwanangu moja, mwanangu mbili, nasikia sauti, nikasema Mungu akaniambia yote. Nakuja sasa, nina bonge la siri, na nikamshika wa kwanza, jamani, nina siri sikuna jambo hili niko nataka sasa niende niweke vizuri, nikalishughulikia. Akasema nalijua miaka miwili iliyopita nilishiwa bure. Wa pili nalijua. Sasa kama nikawauliza, sasa kama wewe unajua ulisaidiaje? Hilo sasa linakuwa gumu. Akaonaje? Kumbe umekaa naangalia wewe, unaona tu ataangukia pale, unaona tu wewe ndio pepo la kwanza kabla ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa mtu ambaye yuko hivi. Na hapa mimi kunafundisha kondoo. Inawezekana unasema mafundisho yanapita. Na kufundisha wewe ndugu yangu mwenye moyo wa nyama ambaye hapo umekimbia kwa hofu kwa kusema nakataa dunia, nakataa mabaya. Umekimbilia kwa Mungu. Kuna watu hapa ni kwao, hana habari na neno linalohubiriwa, yuko kigumegume. Lakini wewe ambaye unasema nimekimbilia kwa Bwana, kwa Bwana, ni kwa Bwana nimekimbilia. Nisikie vizuri, usikubali kuwa na rafiki ambaye kazi yake ni hii inayohubiri. Mkatae, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema mnajua, tunajua. Shida nini? Vita. Nilijitosa. Kuchukiwa nilichukiwa, lakini niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakupa uzuri. Si mwongozo wa mama, si wa vijana. Anasema hii uzuri kimungu haipo. Lakini nikimjibu, nikimwambia njoo hivyo hivyo, atanichukia. Kwa hiyo unabunda. Sikiliza, hakuna hukumu mbaya kama kukaa mbele ya watu. Wala upishe. Anasema kuingia mwenyewe hutaki na kutoka wengine waingie umezuia. Nimeshasema pale. Sema hivi, mzee Soteni ufanye. Ndio uzuri haina mashida. Ni bora ukiachana na hilo, njoo hivyo hivyo. Anune, ila kwa kuwa umewekwa mbele, kubali lawama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukishabukiwa mzee, wewe unaweza kuwa mzee bana, pumzika huko. Wewe Mungu ashakuona sana. Umehubiri injili na ndonde huko mpaka wewe tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Toka hapo nakuja. Mzee Soteni mle hamna kitu. Eti jamani, eti ametoa eti uzuri eti. Huku mimi huku nimemwambia yeye. Mungu mwenyewe ashakuona, tulia. Nikija kwako hamna kitu huyu mzee. Sasa kama kuna hukumu kubwa ni hiyo. Kukaa mbele ya watu kwa kusudi ya kuwasukumiza kwa shetani. Ulikaa mbele ya watu kwa kusudi ya kugombana na shetani. Huyo ni shetani anayekuambia na uzuri, mwambie sitaki kusikia. Unaacha, acha kibinafsi yako, unakuja njoo kwa sababu Bwana anakuhitaji. Chagua. Wewe ni mbaya, ushakuwa sumu. Heri uwe sumu. Mbona aliambiwa? Umemwambia mchungaji, sasa mchungaji yeye kila uzuri anakataa, kila uzuri anakataa. Ndio maana nimekuambia wewe. Ni bora nikatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoenda kusimama ndugu zangu, leo unayoiona jua hili unaloliona linamaliza kuwaka hivi, hutaliona tena. Muombe Mungu hii siku hii, ile neema ya siku hii isiondoke bure. Mwambie neema hii iwe neema ya kwanza na ya mwisho. Nataka nguvu, hapana kusikia nimesikia sana, naangukia pale pale. Sasa weka kando kila mzigo mzito na dhambi inayokuzika kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga mbio kwa saburi, kwani mashindano yaliyowekwa mbele yako. Tuna mashindano ya kubali kushinda. Hili neno ni kuna mtu nilikuwa namsikia baba. Hamhitaji maonyo, maonyo mnayo. Nahitaji nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji nguvu ya kushinda. Dorcas, unanielewa? Kinachohitajika kwako ni nguvu. Usipoitaka hiyo, hamna kitu. Dini kaiseme dini yoyote, mwenye dini anaumia. Kama nafikiria Tanzania ni kwa sababu tuko humu. Katoke kamseme Mkatoliki, Mkatoliki mwenyewe anaumia. Kamseme Mwanglikana anaumia. Mluserani, kila mtu Mbatisti, sijui nani huyo anasali Jumamosi ataumia. Kwa nini? Anaona dini yake inamfundisha vizuri. Shida iliyopo sio mafundisho huku na huku. Shida iliyopo ni kwamba kuna watu bado wana nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio tunaita wa Pentekoste. Na kuna watu ambao Roho Mtakatifu ameshawaacha, ndio hao tunasema wana dini. Lakini Biblia ni hii hii, mafundisho ni haya haya, maonyo ni haya haya, na ukiingia mara moja unaweza usitoke, ukakuta tena kwenda kuna neno zuri kabisa. Shida ni kwamba kuna watu ambao bado neema ya Roho Mtakatifu ndani yao ipo, ndio tunasema hawa wa Pentekoste.
Na kuna watu ambao Roho wa Mungu ameshafunga vilago. Sasa hawa wana dini. Lakini hakuna mwanadini ambaye utasema dini yake akafurahi. Sasa dini yake inamkataza sigara, dini yake inamkataza kuzini, dini yake inamkataza wengine kwenye dini zao mpaka zaka wanatoa. Unaelewa? Kosa ni hapo. Wewe unaweza ukawa mwanadini humu ndani ya Toki kama utadharau haya maneno. Kosa liko hapo. Huyu ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Huyu anahitaji kwa midomo ila haipo. Kwa huyu ndo dini, huyu Mpentekoste. Wewe Mpentekoste, ukiwa Mpentekoste huna nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kweli utaitwa nje aliye hai, kwa ndani umekufa. Je, tuchukue wanadini wote tuwarundike ndani ya Pentekoste? Huu Mungu kwanza kwa Wapentekoste kuna watu wanaukataa Upentekoste, wanazikataa nguvu za Mungu, wanakataa badiliko, wanakataa uwezo, wanakataa Roho Mtakatifu. Wako humu. Hata kuwachukua hawa kuja humu ni kazi ngumu. Hawa humu kwanza hawa wana Roho Mtakatifu, hawa wanaoitwa Pentekoste hawa wako kwenye mchumi ya tumbo. Hawa ndio unakuta wana vitambi vikubwa. Mpentekoste anavaa vizuri, ukiangalia kipato chake 2000 kwa siku, unajiuliza huyu anatoa wapi hela? Mpentekoste. Kuna mtu amevaa suti na mieka, alafu ameshika Biblia, usiseme ni mwana, yule ni Mpentekoste. Ukiona ana kiatu safi kimenyoka kime na kubeti piga hivi kabisa, Mpentekoste. Wanapenda maisha ya kujionyesha kwa watu wako vizuri. Mimi niliwachukia kwa nini? Kwa sababu wako soko, anapiga, akifika sokoni anapiga gitaa. Kuna mwingine anaitwa Julius. Anaenda sokoni anaanza kupiga gitaa. Yaani mlango mkuu wa kuingilia soko kama pale, ina maana kama ni Kariakoo, tuseme amekaa pale mtaa wa Kongo. Kibidi anapiga gitaa. Juli, Juli, Juli ameokoka, Juli, Juli ameokoka, Juli, Juli. Juli sasa huyo. Mpe tu masaa mawili kaingie kabisa. Juli unamkuta yuko na binti. Kila kigitaa ukioni tena. Mwingine alikuwa anaitwa Kianga, Kianga, Kianga. Kianga ni mwalimu wa neno la Mungu. Anafundisha neno la Mungu, anafundisha Sunday school. Kianga ameokoka hadi mwisho. Kianga. Sasa Kianga akazaa vitoto vinafanana vichwa, pua, mdomo, lakini nje ya ndoa. Yule mama hapewi matumizi, akabeba akaleta. Mchungaji, huyo huyo mwalimu wenu amenibebesha mimba na watoto wake hawa hapa, waangalia watoto, unacha kusema. Kianga imekuwaje? Oh, sijui, unajua vita, unajua vita. Kwa hiyo mimi kulingana na vita ilivyoinuka, siwezi kujibu ni watu wangu wasio wa kwangu. Mungu mwenyewe atajibu. Naenda kufunga 40 kavu. Ana akili Kianga. Kianga, sema hawa watoto ni watoto wa mbwa wako. Ni watoto wa mbwa wako, mbona mnafanana? Mimi sitajibu. Atakayemjibia ni Mungu. Naenda kufunga 40. Wale alifika siku ya 4, walimfungua mdomo na vijiko, anataka kufa. Watu wanaenda kufunga eti vita imekuinukia wakati umefanya ufusi. Mlokole. Kikuta naomba. Jamani. Utasema shetani hapa hakai. Kesho yuko anasengenya mlokole. Mungu anasema hivi, kawaambie wanangu neno moja. Kusikia wamenisikia, kuniona wameniona, kuniamini wameniamini. Wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Kinachohitajika wapendwa ni kutafuta. Usilizike na kiwango cha kuhubiri, usilizike na kiwango cha kuja kanisani. Sema namtafuta Bwana siku zote, maana mimi siwezi bila Bwana.
Mtu atakayejinyenyekesha atamwona Bwana. Tusimame, tunaenda kumwomba Mungu nguvu ya ushindi. Na natamani jioni ya leo Mungu atusamee, atupige muhuri, atujaze wote, akupe nguvu ya kutii, akupe nguvu ya kuliheshimu neno. Uwe na nguvu ya kuheshimu neno, na kama utakuwa na ugonjwa wao wote, Bwana anasema atakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapolisikia neno la Bwana kwa bidii na kuenda kuyafanya kama ulivyoagizwa humu, anasema yeye atakuponya maradhi yote katika mwili wako. Wala hutajua umepona saa ngapi, wala hutajua umetendewa miujiza saa ngapi. Kazi ya kutenda miujiza, wapenzi, ni ya Bwana. Kazi yako ni moja, mwambie Mungu, naomba nguvu ya kutii. Unapoenda kusuluhisha watu waliogombana, usipowaweka pamoja, huwezi kujua mkweli. Ukimfuata Mzee Soteri, akwambia, mimi kama Mzee Soteri unavyoniona nimeokoka mpaka jino, kwa hiyo yule ndo mbaya. Unakuja mzee, mimi Mzee Soteri simuone vile ndo mbaya. Ukitaka kujua ubaya wa mtu, Bwana Yesu asifiwe sana, wakalishe wote, wakalishe, wakalishe, utajua ubaya. Sasa na wewe kakae na Roho, jipime na Roho, jiulize swali, kati ya mimi na Roho Mtakatifu nani mbaya? Usijipime na mtu, utadanganya. Roho Mtakatifu na ndio aliyekupa neno, na wewe ndio mshika neno. Jihoji, kesi ya wewe na Roho Mtakatifu nani mbaya? Hapo utajishusha. Lakini ukiwa unaendelea kujipima na sisi, utatudanganya sana. Mimi nimeokoka, usione mimi napita majaribu, usinione mimi navumilia sana, usinione mimi nafunga sana, usinione mimi nakesha sana. Sawa, tumekubali. Na Roho Mtakatifu ukijipima naye moyoni, unaona kati ya wewe na Roho Mtakatifu nani mkorofi? Hapo ndipo unaweza ukashuka. Jipime hapo ili upate kushuka. Usipojipima hapo utasimama tu unaniangalia, utamaliza maombi huko unanishangaa, utatoka hapa uelewi. Utaona unatoka tu nyumbani, unatoka ibadani. Lakini kama utasema Roho wa Mungu amesema neno, na mimi kwa nini niletee neno hili? Mimi na Roho Mtakatifu kuna kaugomvi hapa. Nani mkorofi? Utaona ukorofi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo amesema mwenyewe, angenituma ungekataa. Angenituma ungekataa. Ungesema siko hivyo. Lakini amesema mwenyewe juu ya madhabahu yake bila kukusota jina, lakini umeanza kujisikia hukumu ndani kwamba sijakaa katika kumuomba nguvu Roho. Naanguka kwa sababu sijamuomba nguvu Roho. Na ukiona hivyo ni Roho amesema na wewe. Wewe huna utii ndani, huna hofu ndani. Ukiona hata hapo kahofu kadogo unaanza ukasikia ni neema, kashikilie, mwambie Bwana nisamehe, Bwana naomba nguvu, hapa ndio siwezi, nataka nguvu. Mwambie tunataka kanisa linalotembea na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujapata hata hofu kidogo, basi Mungu akusaidie. Karibu tena ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna Mungu kama wewe. Ndio. Hakuna Mungu kama, hakuna Mungu kama wewe, ndiwe msaada wetu. Nyosha mikono, mwambie Bwana, imba kwa Bwana, imba kwa Bwana. Ndiwe msaada ya Mungu wetu. Naomba unisamehe. Hapo inapokuwa toba hii, sistahili, sistahili. Sema Bwana Yesu, wewe hauhitaji mjanja mjanja kama mimi, unahitaji mtu aliyeamua, na mimi bado ni mjanja mjanja. Naomba toba, naomba msamaha, sina cha kujitetea mbele zako, bado nina uovu, bado navutwa nyuma. Leo nisamehe.
Bwana Yesu, wokovu nimeujua, njia zako nimezijua, neno lako nimelijua, unachotaka nimekijua. Shida yangu sina nguvu za kutii. Leo unaponisamehe, unaponitakasa, unapoandika jina langu upya katika kitabu cha uzima, nipe nguvu ya kushinda, ili niwe kanisa kweli, ili niwe mtu wako kweli, ili niwe mtoto wako kweli. Maana bado ni mjanja mjanja, bado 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 najikana, mimi bado ni mjanja mjanja. Naomba msamaha, naomba nguvu. Endelea kumuomba, muombe. Najua kupitia unyenyekevu wako unapomuomba atakupa nguvu. Roho Mtakatifu yamandadasetere baba heri yamandara bakashetere baba hori yamakasetere baba hori yamakashatara bakara baba shekere baba hori yamatara bashatara bakara bashetere baba hori yamandara basetere baba hori yamandara bakasheke setere baba hori yamakara baba shetara baba. Mkono wako ushuke mahali hapa, mkono wako ushuke mahali hapa, mkono wako ushuke mahali hapa, mkono wako ushuke mahali hapa. Baba, sipoteze muda hapa. Baba, nina kazi nyingine ya kufanya, lakini Bwana umenikamata, umenikamata nikae hapa. Bwana, naomba wawepo wa kwenda nami, wawepo wa kuinuliwa hapa. Rabakashekere baba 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 saka rabashatara baba saka oya magara baba saka, wawepo, wawepo watu wanaostahili kwako, watu walioandikwa kwenye kitabu cha uzima wawepo, wenye hofu na wewe wawepo, wenye Roho Mtakatifu wawepo. Katikati ya mbuzi hawa kondoo wawepo, kondoo wawepo. Geuza walio kondoo, geuza walio kondoo, wasamehe walio kondoo, andika majina yao walio kondoo. Rama sheke seke yamakaseke. Mwelekee Mungu pekee, mwelekee Mungu pekee. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Mungu.